Karibu tena katika chaneli yetu ya Sammy Stories, na leo tumekuletea simulizi mpya kabisa ambayo inaenda kwa jina la Dating a Superstar. Mwandishi wetu ni Sumaiya Mwendo na msimuliaji wako ni mimi Sultana Ri. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769938824. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu ya Sammy Stories, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare simulizi hizi. Wahusika wetu wakuu katika simulizi yetu hii ni kijana mmoja ambaye ni handsome sana na maarufu mno. Anaenda kwa jina la Jayden Blade. Lakini pia na binti fulani hivi mrembo ambaye kila mwanaume anaweza kutamani kuwa naye. Anaitwa Leila Santos. Hadithi yetu inaanzia pale mjini New York katika usiku ambao tukio la uzinduzi wa albamu mpya ya nyota mkubwa wa muziki Jayden Blade linatarajia kufanyika. Jayden yeye ni mwanamuziki maarufu duniani aliyejulikana kwa nyimbo zake zinazogusa hisia na miondoko ya kisasa inayochanganya mashabiki. Ana mashabiki wengi sana na umaarufu wake unampa sifa za kuwa kipenzi cha media. Tuje sasa kwa mwanamke wetu yule mrembo Leila Santos. Yeye ni msanii wa vipodozi au kwa ile lugha yetu ya Kimombo tunaweza tukasema kama makeup artist ambaye bado anajitafuta. Anafanya kazi ndogo ndogo za urembo katika studio za filamu na kwa wasanii wa kawaida tu. Lakini ndoto yake ni kufanya kazi na watu mashuhuri kama Jayden Blade. Hata hivyo, licha ya juhudi zake, bado hajapata nafasi kubwa za kuthibitisha uwezo wake. Hawa wawili bwana wanakutana kwa bahati mbaya tu, wakati ambao maandalizi ya uzinduzi huo yanafanyika, ambapo Leila anatakiwa kumsaidia Jayden kwa muda mfupi baada ya mtaalamu wake wa kawaida wa vipodozi kufuta miadi kwa dharura. Hapo ndipo safari yao ya kihisia, changamoto na mafanikio inapoanza. Endelea kunisikiliza ili ujue ni ipi hatima ya Leila na Jayden. Je, Leila atafanikiwa kutimiza ndoto yake ya kufanya kazi na Jayden? Au ndo itabaki kuwa ndoto tu? Twende pamoja. Jayden alisimama katikati ya chumba cha mapambo akionyesha wasiwasi mkubwa. Mwangaza wa taa za studio ulichora kivuli chake kwenye ukuta, na ilikuwa dhahiri kwamba muda ulikuwa unakimbia sana. Aliangalia saa yake mara kwa mara na aliishia tu kuhisi hasira. Alicia alizungumza kwa sauti ya chini lakini yenye nguvu. Yuko wapi makeup artist? Nimekuwa nikimsubiri kwa muda sasa, na uzinduzi wa albamu unakaribia. Siwezi kuonekana kama hivi. Mi sio kituko bana. Alicia yeye ni stylist wa Jayden. Alijaribu kuficha wasiwasi wake kwenye uso, akasimama kwa ujasiri, lakini bado macho yake yalionyesha wasiwasi. Mr. Jayden, najua na samahani kwa kuchelewesha. Makeup artist wako amepatwa na dharura ya kifamilia, lakini nakuhakikishia amempa tenda makeup artist mwingine kabisa. Atawasili hivi karibuni. Unanidhihaki? Jayden alikasirika zaidi, akikaza mguu wake. Hii sio mara ya kwanza tunapokuwa na matukio makubwa kama haya. Lazima tatizo litokee. Nini maana ya kuwa na management sasa? Napata wasiwasi, hatuhitaji shida kama hii tena. Alicia alijaribu kujitetea maskini, akipaza sauti yake ili kumfanya apate faraja. Ninakuelewa, lakini usijali, nimepata mbadala wa makeup artist ambaye atawasili sio muda mrefu. Mbali na mbadala, Jayden alionyesha kukasirika zaidi. Unatarajia nini? Hatuwezi kujiweka kwenye hatari kama hii. Tunahitaji mtu ambaye anaelewa mahitaji yangu. Ndiyo, sikatai timu ya makeup ipo, ila unanijua vyema mimi, sihitaji makeup artist yoyote asiyeeleweka. Alicia alijaribu kuvumilia akijua kwamba Jayden alikuwa na hakika kuhusu hadhi yake. Mr. Jayden, ninafanya kila niwezalo ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ninaamini mbadala huyu atafanya kazi nzuri. Tafadhali, jaribu kujishusha kidogo. Nijishushe? Jayden alijibu kwa ukali, akimwangalia Alicia kwa macho makali sana.
Unajua ni kwa nini nina hasira? Ni kwa sababu nataka kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Watu wanangoja kuniona mwonekano wangu kwa namna ya pekee sana, halafu hadi wakati huu nikae na wasiwasi. Alicia alionekana akitafuta maneno ya kumfariji. Niko hapa kuhakikisha unafanikiwa, na ninaamini mbadala huu atakupa matokeo unayoyataka. Tafadhali usijali sana, nitakupa habari mara tu atakapowasili. Jayden alifunga vidole vyake akionyesha kutofurahishwa na hilo. Turudi katika upande wa Leila sasa. Leila Santos alikimbia kwenye barabara iliyozungukwa na majengo makubwa ya ghorofa, akili yake ikisumbuka na wasiwasi. Mji wa New York bwana ulikuwa ukiangaza, lakini kwa sasa alijisikia kupotea katika mchanganyiko wa watu na shughuli nyingi za usiku. Alijua kwamba uzinduzi wa albamu ya Jayden Blade ulikuwa unakaribia, lakini hakuwa na wazo la wapi alipaswa kwenda. Sijui kwa nini Miss Ira amenipa tenda hii ghafla, japo yalikuwa matamanio yangu makuu, lakini hii imekuwa Samahani, Leila alizungumza kwa mtu aliyekuwa akipita, akijaribu kuficha wasiwasi wake. Naweza kupata wapi chumba cha Jayden Blade? Ni muhimu sana. Mtu huyo alitabasamu kwa huruma, lakini alionekana kutokuwa na hakika. Sijui, nadhani ni katika ghorofa ya juu, lakini siwezi kukusaidia zaidi, pole sana. Alimwangalia Leila kwa uoga, kisha akaondoka haraka. Leila alikata tamaa. Alijua alipaswa kuwa na uwezo wa kuipata njia haraka. Alihisi kuchanganyikiwa. Aliendelea kutembea akijaribu kuangalia ishara yoyote inayoweza kumsaidia kufika alipokuwa Jayden. Alikutana na kundi kubwa la watu wakiwa wanajadili na akaamua kukabiliana nalo. Samahani, je, unajua wapi chumba cha uzinduzi wa albamu ya Jayden Blade kilipo? Aliuliza kwa sauti ya kutia moyo. Mwanamke mmoja alitabasamu lakini akatikisa kichwa chake. Nadhani ni kwenye ghorofa ya 4 hivi. Lakini nilisikia kuna mabadiliko ya dakika za mwisho, huenda sehemu hiyo ikawa imehamishwa. Leila alihisi kichwa chake kikipasuka. Sawa, asante, alijibu akiondoka haraka. Lakini mara alipogeuka aligongana na mtu mwingine alionekana kuwa na hasira sana. Je, huna macho? Aliuliza kwa sauti ya kukasirika. Leila alimtizama na kugundua kwamba alikuwa msaidizi wa meneja mkuu wa Jayden Blade, ambaye alijulikana kuwa mkali sana na mwenye ushawishi katika sanaa ya muziki ya Jayden Blade. Samahani, Leila alikimbilia kusema. Ninatafuta chumba cha Jayden Blade, nimepotea na nilikuwa na miadi ya kumfanyia vipodozi kwa ajili ya uzinduzi. Msaidizi wa meneja alitabasamu kwa dhihaka, lakini alionyesha tumaini. Hapa si mahali pa kupoteza muda. Nenda ghorofa ya 3, kisha kimbia kuelekea upande wa kushoto. Usisahau, ni katika chumba namba 302. Watu wanakusubiri na siwezi kuruhusu usumbufu uendelee. Bosi katuwekea watu wote kwa ajili yako. Leila alijikuta akimshukuru kwa haraka kabla ya kukimbia kuelekea ghorofa ya 3. Alijua kwamba ilikuwa muhimu kuwasili haraka ili aweze kumsaidia Jayden kabla ya uzinduzi. Alipofika ghorofani, alikumbuka maelezo ya msaidizi na akakimbia upande wa kushoto. Sauti za muziki zilikuwa zikipita hewani, zikimvutia kuelekea chumba ambacho alijua sasa ndicho chumba cha Jayden Blade. Moyo wake ulidunda kwa kasi sana, akijua kuwa muda ulikuwa unakimbia. Ilikuwa lazima nifike hapa, alijisemea kimoyomoyo, akiwa na matumaini kwamba amewahi kabla ya Jayden hajaingia na wasiwasi zaidi. Alicia Jones alifungua mlango wa chumba na kuangalia kwa makini sana. Alitabasamu kwa furaha. Leila, mambo ni aje? Karibu, tulikuwa tunakusubiri. Alimkaribisha kwa ukarimu, akimpa nafasi aingie ndani. Leila aliingia kwa tahadhari, moyo wake ukiwa unadunda kwa hofu. Alijua kwamba ilikuwa ni nafasi yake ya kwanza kufanya kazi na Jayden Blade na kutafuta jibu la maswali aliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Alipofika ndani, alikumbana na maono ambayo yalimfanya akose pumzi. Jayden alikuwa ameketi kwenye kiti cha anasa, akivalia mavazi ya mtindo ambayo yaliendana na umaarufu wake. Alikuwa na nywele za rangi ya shaba zilizoshughulikiwa vizuri na uso wake wa mvuto ulionekana kuwa wa kiume. Alijawa na karisma nzuri.
na kumfanya Leila apate hisia kwamba alikuwa akimtizama nyota maarufu wa muziki. Alimtizama Jayden kwa makini, akijaribu kuficha hisia zake za kushangazwa na matamanio yake. Wow, alijikuta akisema kimoyomoyo. Huyu ni mwanaume mzuri sana. Jayden alimtizama Leila kwa macho yaliyokuwa na dhihaka, akijua jinsi alivyokuwa na nguvu ya kumuumiza mtu asipomkubali. Basi wewe ni nani? Alizungumza kwa sauti ya kejeli. Nafikiri umeingia kwenye jengo sahihi, lakini huwezi kuwa mtaalamu wa vipodozi. Unaonekana zaidi kama mfanya usafi wa jengo la sanaa. Maneno yake yalikuwa makali, yaliyojaa dhihaka na dharau. Alitabasamu kwa madoido ya dharau, akiwa na uhakika kwamba alikuwa akimzidisha Leila maarifa ili ajitahidi sana atakapoanza kazi yake. Leila alihisi mkwamo wa hisia kumpanda. Moyo wake ulijaa hasira na kukatishwa tamaa. Alijua kuwa sio rahisi kufanya kazi na mtu kama Jayden, lakini hakutaka kumjibu. Alipenda kazi yake na alikuwa na azma ya kuonyesha ujuzi wake, hata kama maneno yake yalikuwa ya kuudhi. Aliweza kuhimili hasira yake akijaribu kujizuia. Niko hapa kufanya kazi yangu, alijibu kwa sauti ya chini, akijitahidi kudhibiti hisia zake. Nataka kufanya kazi na wewe. Sawa, fanya kazi. Jayden aligeuza uso kuwa wa dhihaka zaidi. Huna hata ushawishi. Maneno yale yalimfanya Leila ajisikie kama mtu asiye na maana. Alikuwa amekuja huku na matumaini, lakini sasa alijisikia kana kwamba alikuwa akichukuliwa kama mzaha. Alijua Jayden alikuwa na uwezo wa kujeruhi mioyo ya watu, lakini hakuweza kuacha dhamira yake. Naamini katika uwezo wangu, Leila alijibu akijitahidi sana kuwa thabiti, huku akitafakari kwa makini maneno yake. Alijua kuwa lazima abaki na amani katika moyo wake licha ya jinsi alivyohisi. Jayden alikata kicheko akionyesha kutoridhika. Sawa, kama unavyotaka, lakini nakuhakikishia kwamba huwezi kushiriki kwenye kazi zangu tena hapo baadaye. Sidhani kama hapa ni mahala sahihi kwako. Leila alihisi machozi yakichomoza kwenye macho yake, lakini alijitahidi kuyazuia. Alijua hakuwa na muda wa kubishana naye. Alimgeukia Alicia akijaribu kupata faraja katika uso wake wa huruma. Fanya tu kazi yako Leila, Alicia alimwambia kwa sauti ya upole. Hii ni nafasi nzuri kwako, usijidharau na wala usikatishwe tamaa na maneno yake. Naona, Jayden alijibu akionyesha kutokujali. Nataka uonyeshe uwezo wako, nifanye niamini kwamba unastahili kuwa makeup artist wangu. Leila alijua kwamba wakati huu ulikuwa wa muhimu sana kwake kama makeup artist anayejitafuta. Alijitahidi kuficha hisia zake akijua kuwa alihitaji kuendelea na kazi bila kujali maneno ya Jayden. Hata hivyo, tabia ya Jayden ilikuwa bado kidogo imkatishe tamaa. Basi bwana, Leila alijituma kwa ufanisi, akianza kwa kumwandaa Jayden kwa uangalifu sana. Yaani alikuwa na shauku ya kuonyesha uwezo wake na akitumia zana zake za urembo kwa umahiri. Alijua umuhimu wa uzinduzi huu, kwa hiyo alihitaji kuhakikisha kwamba Jayden atang'ara na kuonekana kama nyota ya kweli. Alianza kwa kuitunza ngozi yake akitumia bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Alipokutana na uso wa Jayden, alijua alichohitaji kufanya. Alijitahidi kuuchora uso wake kwa mwanga wa dhahabu na kutoa kivuli cha joto kilichomwonyesha kama mfalme vile. Yaani kila kipande cha nywele alichokivuta kilikuwa kimekamilika. Alijua alichokuwa akifanya. Unajua umepata ujuzi mzuri wa kazi hii, Alicia alisema kwa furaha, akitazama kwa karibu jinsi Leila alivyokuwa akifanya kazi. Huu ndio ubora tunaohitaji kwa uzinduzi wa Jayden. Uko katika kiwango sahihi kabisa. Leila alijivunia sifa hizo, lakini alijua kuwa kazi yake haikuwa rahisi. Alimwangalia Jayden kwa makini sana, akichunguza kila kipengele. Alijua kwamba lazima amwonyeshe namna alivyokuwa na mvuto wa kipekee sana. Kila hatua aliyoichukua ilikuwa ya uhakika na ya heshima, huku akijitahidi kuhakikisha kwamba mabadiliko haya yangemsaidia Jayden kufanikiwa. Kadri Leila alivyokuwa akifanya kazi yake, Jayden alianza kujisikia tofauti kabisa. Aliangalia kwenye kioo, macho yake yakiitazama sura yake iliyochomoza, ikionyesha mvuto wa kiume wa kipekee sana.
Aligundua jinsi ngozi yake ilivyokuwa ikiangaza na jinsi muonekano wake wa jumla ulivyokuwa mzuri. Ilikuwa kana kwamba alikuwa amepata mabadiliko ya ajabu hivi, na kila kitu kilichokuwa kimepangwa vizuri kilimfanya ajisikie kuwa na nguvu. Umefanya kazi nzuri, Jayden alijikuta akijisemea kimoyomoyo, huku akijaribu kujizuia asimtazame sana. Alijua kuwa hakuwa tayari kutoa maoni kwa sauti, lakini ndani yake alihisi shukrani kwa Leila. Alicia aliona mabadiliko hayo kwenye uso wa Jayden. Nashangaa kama huwezi kusema chochote kuhusu muonekano wako Mr. Jayden. Alizungumza kwa sauti ya kucheka, akatabasamu. Ni wazi umeonekana tofauti. Unaonekana kama nyota wa kweli Jayden Blade. Jayden alimtizama Leila kwa uwazi. Alikuwa ameshangazwa na uwezo wake na jicho lake lilikuwa likitafakari jinsi alivyoweza kubadilisha muonekano wake kwa ujuzi wake. Leila alikuwa akifanya kazi kwa juhudi zote na hiyo ilimfanya ahisi hali fulani hivi ya heshima kwake. Lakini hakusema lolote. Alikuwa na wasiwasi kuhusu namna atakavyoshughulika na hali hii, na hisia zake zilisalia kuwa za ndani, zilijikuta zikipita bila maneno. Leila alijua alifanya kazi yake kwa ufanisi, akijivunia kumfanya Jayden apate muonekano mzuri. Alitabasamu kwa furaha alipoona furaha kwenye uso wa Alicia, na alijua alifanya maamuzi sahihi ya kujiunga na uzinduzi huu wa Jayden Blade. Ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Jayden Blade, msanii maarufu na wa pekee sana ambaye masikio yangu yanavutiwa mno na sauti yake. Moyo wangu hufarijiwa sana na mistari ya nyimbo zake, lakini pia ni miongoni mwa wale wanawake wengi tunaomcrush Jayden Blade. Furaha yangu ni kwamba nipo karibu naye leo, nimeugusa hata mwili wake. Yalikuwa mawazo ya Leila kwa Jayden. Jayden alisimama na kujitizama kwenye kioo kisha akaongea, sio mbaya. Leila alihisi kuvunjika moyo, kwani huyu kiumbe hawezi kusema tu amefanya vizuri sana. Ah, potelea mbali. Saa ilipofika, mkurugenzi wa sherehe alitokea kwenye jukwaa akikaribisha wageni kwa furaha na kusema, karibuni kwenye uzinduzi wa albamu mpya ya Jayden Blade ambayo inakwenda kwa jina la Soul Serenade. Usiku huu tutaushuhudia muziki wa hali ya juu pamoja na maonyesho ya kushangaza kutoka kwa msanii huyu mahiri. Kengele la sherehe lilipigwa na wahudumu walipokuwa wakihudumu vinywaji na vitafunwa, huku mashabiki wakizungumza kwa shauku kuhusu muziki wa Jayden na kile walichotarajia usiku huo. Sauti ya muziki wa kidigitali ilianza kujaa kwenye ukumbi ikiwapa watu mtindo wa kusikiliza kabla ya Jayden kuingia. Na hatimaye Jayden alitokea jukwaani na umati ulijaa vigelegele na makofi. Alikuwa amevaa koti la ngozi la mkaa, shati jeupe la satini na suruali za kisasa, akionyesha ujasiri na mvuto wa kipekee sana. Uso wake ulionekana kuwa na mng'aro wa furaha na alikumbatia mashabiki wake kwa tabasamu kubwa kubwa mno. Akiwa na gitaa lake mkononi, alizindua albamu kwa wimbo wa kwanza wa Heartbeats ambao ulijaa hisia na miondoko ya kisasa. Sauti yake ya kipekee iliwagusa watu na walionyesha mapenzi yao kwa kupiga makofi na kuimba pamoja naye. Wimbo wa pili, Starlight Dreams, ulileta nguvu zaidi, ukitumia mchanganyiko wa muziki wa pop na R&B, na mashabiki walijikuta wakicheza kwa furaha. Kila wimbo ulihamasisha hisia tofauti na wasikilizaji walijitenga na hali ya kawaida wakielekea kwenye ulimwengu wa muziki wa Jayden. Mara tu uzinduzi ulipokuwa unaendelea, watu walijawa na furaha, shauku. Wanaume na wanawake walikumbatiana wakijaribu kuonyesha hisia zao kupitia muziki. Leila alishuhudia watu wakicheka, wakicheza na kushiriki katika sherehe, hali iliyoleta furaha ndani ya moyo wake. Basi wakati Jayden alipokuwa akitoa hotuba ya shukrani alisema, ningependa kuwashukuru nyote kwa kuja usiku huu. Mnapiga hatua muhimu katika safari yangu. Muziki ni uhusiano wa kipekee na ni furaha kuwa hapa nanyi leo. Hapo ndipo watu walipompigia makofi kwa nguvu zaidi, wakimwonyesha Jayden kuwa wanamuunga mkono kwa moyo wote.
Uzinduzi wa albamu ya Soul Serenade ulikuwa mafanikio makubwa, ukiashiria mwanzo wa sura mpya katika maisha ya Jayden. Mashabiki waliondoka na hisia ya kuridhika, wakiwa na matumaini ya kuendelea kufuatilia kazi za Jayden. Leila yeye alijua kwamba aliweza kufanya mabadiliko katika maisha yake, na usiku huu utabaki katika kumbukumbu zake milele. Baada ya uzinduzi, Leila alitembea kwa haraka sana kutoka kwenye ukumbi wa tamasha la uzinduzi, akijaribu kukabiliana na hisia zilizomsonga. Mitaa ya watu ilikuwa imejaa shangwe na furaha, lakini yeye alihisi uzito wa mawazo yake. Aliingia kwenye parking ya magari akitafuta mahali pa kimya ambapo angeweza kufikiria. Akiwa bado anawaza, alimwona Mackenzie Mark Rodriguez, meneja mkuu wa Jayden Blade, akielekea upande wake. Mark alikuwa na uso wa kuchoka, lakini kuna mvuto wa kitaaluma katika hatua zake. Alikuwa akipita miongoni mwa magari yaliyopakiwa, na Leila alijua alikuwa na kitu cha muhimu cha kumwambia. "Leila," Mark alimuita, sauti yake ikiwa na mvuto wa kutaka kujua. Leila aligeuka, uso wake ukijawa na wasiwasi. "Mark, niko sawa. Au kuna jambo la umuhimu zaidi unahitaji kuzungumza na mimi?" Alisema Leila akijaribu kujificha nyuma ya tabasamu dogo. Mark alimkaribia, uso wake ukiwa wa makini sana. "Ningependa kuzungumza na wewe kuhusu nafasi ya kuwa makeup artist binafsi wa Jayden. Tumekuwa tukitafuta mtu mwenye ujuzi wa hali ya juu na nilifikiria kuwa wewe ndiye mtu sahihi." Leila alishangazwa na pendekezo hilo. "Mimi kama makeup artist binafsi wa Jayden?" Aliuliza akijaribu kuzuia hisia zake ngumu kwa mtu huyo. "Ndiyo, Jayden anahitaji mtu maalumu atakayemsaidia na sura yake katika matukio mbalimbali. Lakini nataka uelewe, kufanya kazi naye kuna changamoto. Najua huenda umekatishwa naye tamaa, lakini Jayden ni mtu mwenye moyo safi sana ikiwa utachagua kumwelewa." Mark alijibu, akionyesha umuhimu wa kujua tabia ya Jayden. Leila alijua kwamba kiburi cha Jayden kilikuwa maarufu zaidi, eh? "Unajua tabia yake Mark, si rahisi kufanya kazi naye. Ana kiburi na sipendi kuvunjiwa heshima." Mark alicheka kwa wasiwasi. "Ninaelewa, lakini ushirikiano mzuri unaweza kuleta matokeo mazuri. Ujuzi wako unahitaji kutambuliwa. Je, hauko tayari kujaribu?" "Naweza kufikiria, lakini sitaweza kuvumilia akinikosea adabu, na nitabadilika kutokana na jinsi nitakavyotendewa." Leila alijibu kwa ujasiri. "Nataka kujihakikishia kuwa nitaheshimiwa na kupewa nafasi ya kuonyesha talanta yangu." "Nitahakikisha kuwa unapata mazingira mazuri ya kufanya kazi. Ninaamini unaweza kumsaidia Jayden na kuwa na mafanikio makubwa. Unamjua Jayden ni maarufu na tajiri sana. Hakosi mtu wa kumfanyia makeup wakati wowote anaotaka, lakini management yake hatutaki hivyo." Mark alijitolea. Leila alihisi mchanganyiko wa hisia, lakini alijua ni muhimu kufungua mlango wa fursa hiyo. "Sawa, lakini nitaendelea kuwa na wasiwasi kuhusu tabia yake. Natumai atabadilika." Mark alitabasamu kwa matumaini, akimwacha Leila akifikiria kuhusu mwelekeo wa maisha yake. Katika parking hiyo ya magari, akiwa na mawazo mchanganyiko, alijua alihitaji kujiandaa kwa changamoto zinazokuja. Ni noma sana kufanya kazi na Jayden. Yalikuwa matamanio yangu makubwa sana, lakini dah. Simu yake iliita na alipoangalia alitambua simu hiyo ilitoka kwa rafiki yake Zerin, rafiki wa karibu sana wa Leila. Ni mhimili mwingine kwenye maisha ya Leila. Kama mwalimu wa sanaa na ufundi katika chuo, ana mchango mkubwa sana kwa Leila, si tu katika kumsaidia kimawazo bali pia kivitendo. Urafiki wao ni wa kipekee sana, wakisaidiana kwa ukaribu mno. "Zei," Leila aliita, "fanya haraka urudi nyumbani. Akuwa analia hapa, hata sielewi ana shida gani, kagoma kusema neno lolote lile." Leila alishtuka. "Yupo salama?" "Ndiyo, anaonekana kuwa salama, ila sio sana kwa sababu analia kwa uchungu na amejifungia chumbani." Leila alihisi kushtuka. Alikanyaga mafuta na haraka sana akaendesha gari lake aelekee nyumbani kwake.
Huyu Aqua ni nani tena? Mbona Leila anaonekana kuwa na wasiwasi sana juu ya usalama wake? Tuendelee kusikiliza mpenzi msikilizaji, ili tupate majibu ya maswali yetu yote hayo. Leila alitembea haraka haraka kwenye barabara ya East 112 Street huko Harlem, mji fulani hivi ambao unapatikana pale New York. Akili yake ilikuwa imejaa wasiwasi sana na alikuwa ameshindwa kuondoa hisia mbaya zilizojaa kichwani mwake. Alihisi labda kuna kitu kibaya kinaendelea kwa Aqua. Alipofika kwenye ghorofa la kawaida lililokuwa na muonekano wa kuchakaa tu, alipumua kwa nguvu na kupanda ngazi haraka haraka akiwaza tu kuhusu mdogo wake. Aha, kumbe Aqua ni mdogo wa Leila. Basi akiwa amefika kwenye mlango wa ghorofa lake la juu, aligonga kwa haraka na kwa nguvu. Mlango ukaja kufunguliwa na Zelin ambaye alikuwa ni rafiki wake wa karibu kabisa. Zelin naye aliona wasiwasi usiofichika usoni mwa Leila. Leila aliingia ndani. Aqua yuko wapi? Kuna kitu kibaya kimemtokea? Leila aliuliza kwa sauti yenye hofu. Zelin pia alikuwa na wasiwasi. Alishusha pumzi yake nzito. Yuko chumbani kwake. Amekuwa akilia tangu asubuhi na hajaniambia shida ni nini. Ana hasira sana na sijui tufanye nini. Leila alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Bila kupoteza muda, alienda mbio mbio hadi kwenye mlango wa chumba cha Aquamarine. Aliweka mkono wake kwenye mlango uliokuwa umefungwa, akigonga kwa taratibu mwanzoni. Lakini alipoona kimya, akagonga kwa nguvu zaidi. Aqua, tafadhali fungua mlango. Ni mimi Leila. Tafadhali tuongee. Niambie kinachoendelea. Sauti ya Leila ilikuwa na maumivu na hofu, akihisi hali hiyo inakuwa mbaya zaidi kwa kila sekunde iliyopita. Lakini hakukuwa na jibu, isipokuwa tu sauti za kilio chenye uchungu zilikuwa kwa mbali zinasikika kutoka ndani ya chumba kile. Leila aliendelea kugonga mlango kwa nguvu zaidi, akiomba kwa bidii mdogo wake afungue. Leila aliendelea kugonga mlango huku moyo wake ukizidi kupiga kwa kasi. Ghafla mlango ukafunguliwa kwa nguvu na Aquamarine alionekana kusimama pale. Macho yake yalikuwa mekundu na yaliyojaa machozi. Uso wake ulionyesha maumivu na hasira ndani yake. Aqua, Leila alisema kwa upole, akichukua hatua moja karibu. Lakini kabla hajamaliza, Aquamarine alizidi kupaza sauti. Unataka kujua shida ni nini Leila? Nafasi yangu ya pekee niliyoipigania kwa miaka yote hii imenyakuliwa. Aqua alilia kwa uchungu, sauti yake ikitetemeka kwa hasira. Nilikuwa nimejiandaa kwa miezi, nikaweka juhudi zangu zote, lakini wao wamempa yule msichana mwingine. Na kwa sababu gani? Kwa sababu anajulikana zaidi, kwa sababu anajipendekeza kwa walimu, na si kwa sababu ana kipaji kama mimi. Leila alihisi machozi yakimjaa. Alijua jinsi gani ndoto ya Aqua kuwa mwimbaji bora wa kike chuoni ilivyokuwa muhimu kwake. Alikuwa amejitahidi sana kufanya mazoezi kila siku na kuacha mambo mengine yote ili kulenga ndoto yake. Lakini sasa ndoto hiyo ilikuwa imevunjwa, si kwa sababu ya ukosefu wa juhudi, bali kwa dhulma tu ya kutopewa haki. Walifanya hivi kwangu Leila, walimpa Emil Tuna badala yangu. Yule msichana anajulikana kwa sababu ya sura yake, kwa sababu anashirikiana na watu maarufu chuoni, sio kwa sababu anajua kuimba vizuri kuliko mimi. Aqua aliendelea akitembea huku na kule ndani ya chumba chake, akishika kichwa kwa hasira. Leila alimsogelea kwa upole akijaribu kumtuliza. Aqua, najua imekuvunja moyo, najua ni ngumu, lakini hii haimaanishi wewe si bora. Huwezi kuruhusu jambo hili likufanye uache. Unajua kipaji chako ni cha kipekee sana. Lakini Aqua aliitikisa kichwa kwa nguvu, machozi yakimtiririka zaidi.
Leila, huwezi kuelewa. Hii ilikuwa nafasi yangu. Nimejitoa kwa kila kitu ili kufika hapa. Lakini sasa naona ni kama hawajali juhudi zangu. Nimefanya kila kitu kilichokuwa sahihi, lakini bado sikutosha kwao, alisema kwa uchungu mkubwa, akikaa kitandani huku akiinamisha uso wake mikononi mwake, akikataa kuamini kilichotokea. Maskini. Leila alikaa karibu naye, akimshika mkono kwa upendo. Akwa, najua inaumiza, lakini lazima uamini kuwa hii sio mwisho wa safari yako. Wewe ni zaidi ya nafasi hii walioipora. Kitu kimoja unachopaswa kukumbuka ni kwamba kipaji chako na juhudi zako hazitegemei watu. Usikubali waondoe ndoto zako. Akwa aliendelea kulia, lakini sasa alikuwa anasikiliza kwa upole. Alijua kwamba Leila alikuwa sahihi, lakini bado uchungu wa kuona mtu mwingine akichukua nafasi yake ilikuwa ngumu kupita kiasi. Nitapambania haki yangu, Akwa alisema kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo. Hawataweza kuninyanyasa hivi na kufikiria nitaacha tu. Nitawaonyesha kuwa mimi ni bora zaidi kuliko wao wanavyodhani. Sistahili kuwa mshindi wa pili. Leila alitabasamu kwa mbali, akimpa mdogo wake mkono wa faraja. Hilo ni jambo zuri, Akwa. Lakini pia kumbuka kuwa hata ukishinda, nguvu zako zinatokana na wewe mwenyewe, sio kutoka kwao. Akwa alimuelewa sana Leila na mwisho alimkumbatia kwa mapenzi na kwa dhati dada yake. Nyumba ya Jayden Blade ilikuwa moja kati ya zile ambazo zilikuwa zinavutia sana katika mtaa wa Battery Park City. Eneo la kitajiri linalotazamana moja kwa moja na fukwe za bahari. Nyumba hiyo kubwa yenye mandhari ya kipekee iliyojengwa kwa kioo na chuma, ikiwapa wale waliokuwa ndani muonekano wa bahari bila kizuizi chochote. Jumba hilo lilikuwa mfano halisi wa utajiri na hadhi, lenye madirisha makubwa yaliyoenea kutoka sakafu hadi dari, yakiingiza mwanga wa jua na upepo wa bahari moja kwa moja ndani. Chumba cha kulala Jayden nacho kilikuwa kielelezo cha ubora wa mtindo wa hali ya juu. Kitanda chake kikubwa cha king size kilikuwa na mashuka meupe yenye laini ya hariri, huku viti vya kochi vya gharama kubwa vikiwa vimepangwa pembeni. Ukutani sasa kulikuwa na picha za kisasa za sanaa zilizochorwa na wasanii maarufu, huku sakafu ya mbao ikionekana kung'ara kwa usafi. Samani zake zilikuwa za kisasa, meza za kando za chuma kilichong'arishwa, taa za kisanaa zilizotengenezwa na wasanii wa kisasa na mandhari ya kupendeza iliyoakisi umaarufu wake. Jayden aliingia chumbani kwake akiwa amechoka baada ya siku ndefu ya mazoezi ya uzinduzi. Alikuwa akihisi uchovu, lakini kilichokuwa kinamsumbua zaidi haikuwa kazi. Akili yake ilikuwa inakimbia na kufikiria zaidi kuhusu Leila. Akiwa amesimama mbele ya kioo kikubwa, alivua shati lake na kusogea kwenye bafu ambalo lipo ndani ya chumba hicho kikubwa. Bafu hilo lilikuwa na jakuzi kubwa la marumaru nyeupe lenye muonekano wa kifahari kama lile unaloweza kuona kwenye hoteli za nyota tano. Na mvua za kutoka juu zilikuwa tayari kumkumbatia kwa joto. Jayden bana alipoingia kwenye mvua hiyo ya moto, maji yalitiririka taratibu mwilini mwake, yakiwashwa na mwanga wa ukutani uliokuwa na rangi ya bluu hafifu. Akiwa pale, alifunga macho na kusikia sauti za mawimbi ya bahari kwa mbali. Ghafla tu mawazo yake yakampeleka kwa Leila bana. Kila mara alipokumbuka jinsi mikono ya Leila ilivyokuwa inamgusa kwa upole alipokuwa akimfanyia makeup kabla uzinduzi, alihisi kitu kipya moyoni mwake. Hakuwahi kuwa na uhusiano wa karibu sana na makeup artist yoyote yule kabla ya siku ile. Lakini Leila alikuwa tofauti. Kulikuwa na kitu kuhusu jinsi mikono yake ilivyokuwa laini, jinsi alivyokuwa makini na jinsi alivyokuwa mnyenyekevu lakini mwenye ujasiri. Jayden aliweza kumwona Leila akijitokeza katika mawazo yake. Uso wake, macho yake ya kina na tabasamu lake la aibu lililokuwa na mvuto wa kipekee. Kulikuwa na mvuto maalumu ambao hakuuelewa vizuri.
Si uzuri wake tu wa nje, bali pia kitu fulani hivi cha ndani kilichovutia. Ile namna alivyoonekana kuwa na huzuni kidogo, lakini pia alikuwa na nguvu za ajabu. Alijaribu kutupilia mbali hisia hizo, lakini zilikuwa zinazidi kumwelemea. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana, Jayden alihisi kuvutiwa na mtu ambaye hakutokana na sifa au umaarufu wake. Leila alikuwa tofauti bwana, na mawazo hayo yalizidi kumwingizia zaidi kila alipojaribu kuyapuuza. Akiwa bado chini ya mvua ya maji ya moto, Jayden aliendelea kufikiri. Ni ujinga gani nawaza? Au ni hisia tu za muda mfupi? Alijiuliza. Jayden alijua kuwa kuna kitu maalum kilikuwa kimetokea, kitu ambacho hakikuweza kufutika kichwani mwake kirahisi. Baada ya kuoga na kumaliza shughuli zake za hapa na pale, alijikuta akirudi chumbani kwake, akihisi uchovu wa kiakili na kimwili. Aliangalia kitanda chake kikubwa chenye mashuka meupe yaliyotengenezwa kwa hariri, na alijua kuwa alihitaji kupumzika sasa. Alijilaza kwenye kitanda, akivuta blanket karibu, lakini akili yake haikuweza kupumzika kabisa. Mara tu alipozama kwenye usingizi wake, ndoto za kutisha zilimjia. Alihisi kama alikuwa akielea kwenye giza fulani hivi, akishuhudia picha mbalimbali za maisha yake. Kumbukumbu za kifo cha mama yake ziliibuka, zikimrejesha kwenye siku hiyo ya kutisha alipokutana na mauti yake katika ajali. Aliweza kusikia sauti za gari zikigongana na alijua alikosa uwezo wa kumlinda. Alikumbuka mama yake akicheka, uso wake ukijaa furaha na upendo. Lakini ndani ya sekunde chache tu, uso huo uligeuka kuwa na hofu na maumivu. Katika ndoto hiyo, aliweza kumwona baba yake akimtizama kwa macho fulani hivi ya kilevi. Alitabasamu kwa dhihaka huku akijua kuwa mama yake alihitaji msaada, lakini alikuwa hajiwezi kwa sababu alikuwa mdogo sana. Baba yake alikuwa na hasira na sauti yake ilionekana kuwa na nguvu zaidi kuliko kawaida. Baba, mwache mama. Alimvuta baba yake mguu. Alijikuta akihisi maumivu ya mkono wa baba yake ukimpiga kwa nguvu, akimlazimisha kuwa kimya kabisa. Purukushani zilikuwa nyingi mno. Uko wapi Jayden? Baba yake alimtafuta. Mwanamke huyo hafai kabisa, njoo kwangu tu. Mama yake alikuwa anajitahidi kumtetea. Alijikuta akicheka, lakini sauti yake iligeuka kuwa ya huzuni. Ndoto hizo zilikuwa kama filamu mbaya haikuisha, ikimrudisha kwenye mawazo yake na ilimtia uoga, huzuni na chuki. Jayden alikurupuka toka katika usingizi wake na kukaa kwanza. Siwezi kulala zaidi. Baada ya kuamka kutoka kwenye ndoto, Jayden alihisi kuwa usingizi umemtoka kabisa. Aligeuka kutoka upande mmoja hadi upande mwingine kwenye kitanda chake. Alijaribu kuficha maumivu yake ya ndani kwa ndani na kukabiliana na mawazo yake mabaya yaliyokuwa yakiendelea kumzunguka. Moyo wake ulikuwa na uzito wa huzuni na alijua kuwa hakuwa na nafasi ya kupumzika tena. Aliamua kujiondoa kwenye giza la chumba chake. Alishuka chini kwa nyayo za kimya kimya asisumbue watu. Aliingia kwenye sebule ambapo aliona piano yake ya kifahari iking'ara chini ya mwangaza wa mwezi ulioingia kwa uangalifu kupitia dirisha kubwa. Piano hiyo ilijengwa kwa mbao za ghorofa za kahawia na vifaa vyake vilikuwa vya dhahabu vinavyokumbusha utajiri wa maisha yake. Alikalia kiti chake cha piano akijua kwamba alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na dunia kupitia muziki. Alikamata funguo na kuanza kupiga melodi ya huzuni. Kila note iliyotoka ilijaza chumba na hisia za maumivu yake, huzuni na kutojua atakachofanya kwa siku zijazo. Alijaribu kuficha hisia hizo nyuma ya sauti ya piano, lakini haikufanya kazi kama alivyotarajia. Mizuka ya piano ilipiga sauti nzito, ikitoa sauti ya maumivu ambayo yalimwandama. Aliweza kuhisi huzuni na machafuko ya ndani yakimfanya akumbuke picha za usiku uliopita. Alitamani uwepo wa wazazi wake sana katika maisha yake.
Sauti za piano zilijengwa ulimwengu mpya kabisa, ulimwengu ambao alikuwa huru kusema kila alichokuwa nacho. Kila sauti ilimkumbusha jinsi alivyokuwa na nguvu, jinsi anavyoweza kukabiliana na maumivu na huzuni, hata kama hakujua jinsi ya kuondoa kivuli cha maisha yake ya zamani. Ama kweli, si kila mwenye pesa ana furaha moyoni mwake. Asubuhi ilianza kwa mwangaza mzuri wa jua linaloinuka, na Leila alijitayarisha kwa siku mpya. Alikuwa na hisia za furaha akijua kwamba leo ingekuwa siku ya kubadilisha maisha yake na Aqua. Alipanga kupika kiamsha kinywa kizuri, akijilaza jiko na harufu ya pancake, matunda safi na kahawa yenye harufu nzuri kabisa. Akiwa katika hali ya furaha, aliwaza jinsi atakavyowapa habari njema Aqua na Zeline. Alijua kuwa hii ilikuwa fursa kubwa ambayo haikuwa rahisi kuipata. Alipomaliza aliwaita wenzake waje kula. Aqua na Zeline walijitokeza wakitabasamu, huku wakitafuta sauti ya ladha ya kiamsha kinywa. "Hey guys," Leila alianza kwa sauti yenye furaha. "Nimepata habari njema kwenu leo. Jayden Blade jana alikuwa na uzinduzi wa albamu yake na niliteuliwa kuwa makeup artist wake wa kipekee katika tamasha hilo." Aqua alikaza masikio yake, macho yake yakijawa na mng'aro wa furaha. "Hivi kweli? Hiyo ni nafasi kubwa sana ulipata Leila," alijibu akitabasamu kwa furaha. "Hii inaweza kuwa njia ya kufikia ndoto zangu za kuwa mwimbaji. Kama Jayden ataniona karibu yako, anaweza kunipa nafasi." Zeline alipiga makofi kwa furaha. "Hii ni habari nzuri sana, Leila. Sasa tunahitaji kuhakikisha unafanya kazi nzuri zaidi ili wakati mwingine usainiwe moja kwa moja. Hufai kuwa mzembe, ni wakati wa kuonyesha uwezo wako," alisema huku akitabasamu. Leila alijawa na shukrani kwa ushirikiano wa marafiki zake. "Nitafanya kila niwezalo kuonyesha vipaji vyangu. Hii ni fursa ambayo siwezi kuikosa," aliweza kusema kwa ujasiri akiwa na dhamira ya kufanikisha malengo yake. Aqua aliongeza, "Najua kwamba tutafanikiwa. Wakati huu tunaweza kuwa pamoja na mfalme wa muziki." Baada ya kumaliza kiamsha kinywa, Aqua alikosa subira na akafikiria kuifanya siku hiyo iwe yenye furaha zaidi. Alijua kwamba dada yake Leila alikuwa na hisia kubwa kwa Jayden na aliamua kumfanyia utani. "Ukiwa na hiyo sura nzuri Leila," Aqua alianza akicheka, "huenda Jayden akakupenda mara moja tu. Unajua nyimbo zake zinasema kuwa anamhitaji mrembo wa kweli katika maisha yake." Leila alikurupuka, uso wake ukijaa rangi ya mshangao. "Aqua, acha hizo. Unajua sina muda wa kutunga hadithi za mapenzi hapa," alijibu kwa tabasamu, lakini Aqua hakukata tamaa. Aqua alitupa chini na kuanza kuimba kwa sauti ya kujifurahisha, akicheza huku akicheka. "Jayden Blade, Jayden Blade anahitaji mwanamke mrembo kama Leila ili awape mashabiki wa muziki wake wimbo wa mapenzi unaovutia sura mpaka hisia. Siku haiwezi kupita bila kukuona. Wewe ndiye utaifanya uso wake uingie kwenye hisia zao." Zeline alijikuta akicheka sana, akimwangalia Aqua akicheza kwa furaha. "Unafanya mzaha sana Aqua. Nani anajua? Huenda wimbo wake ujao utakuwa kuhusu Leila. Leila, Leila, fill my heart with love." Aqua alicheka, alicheka kwa furaha zaidi. "Huenda ukawa mke wa Jayden Blade siku moja," Leila alikata kauli, akijifanya kuwa msikivu kwa utani wa Aqua, ingawa alijua ndani yake kwamba mazungumzo haya yalikuwa na uzito. Alijitahidi kuondoa dhana hizo mbaya, lakini hisia za furaha za Aqua na Zeline ziliweza kumfanya ajisikie vizuri zaidi. "Basi Aqua, ukitaka pia naweza kuimba wimbo wa Jayden pamoja na wewe," Leila alijibu, akijaribu kuficha bashasha yake. "Lakini kwanza lazima unionyeshe mabadiliko ya nywele zangu. Nimepatia kuzisuka." Zeline alimkumbatia Aqua akisema, "Huu ni wakati wa kujituma. Tunaweza kuwa timu ya kumtania Leila na Jayden Blade." Aqua alikubali kwa furaha na kwa pamoja walianza kucheka na kutaniana, wakijua hiyo ilikuwa siku ya furaha na yenye kumbukumbu nzuri zaidi maishani mwao. Mpenzi msikilizaji, baada ya tukio kubwa la uzinduzi wa albamu ambayo ilienda kwa jina la Soul Serenade ambalo lilifanyika pale New York, waandishi wa habari, mashabiki na wapenzi wa muziki walijawa na furaha kwa nyimbo nzuri na zilizogusa hisia za watu wengi mno.
Jayden Blade alikumbana na mafanikio makubwa kutokana na uzinduzi huo ulikuwa wa kipekee. Ulionyesha uwezo wake wa kipekee kama msanii. Nyimbo kutoka albamu hiyo zilipokelewa vizuri sana na watu walikuwa wakizungumza sana kuhusu mziki wake wa kusisimua na wa kipekee. Ama kweli Jayden alijua kukonga nyoyo za watu. Katika kikao cha timu baada ya uzinduzi, McKinsey au tunamuita Mark Rodriguez alichambua mafanikio ya albamu hiyo. Mkataba wetu wa uzinduzi umekuwa na matukio mazuri. Tumepata mashabiki wengi wapya na mauzo ya albamu yanaonekana kuwa juu sana. Mikataba pia imeongezeka, alisema kwa furaha. Leon Foster yeye aliongezea, nyimbo za Soul Serenade zinasikika kila mahali. Watu wanazipenda na hii inamaanisha kuwa tumeweza kufikia malengo yetu ya kuimarisha jina la Jayden katika tasnia ya muziki. Chloe Harris, yeye katika management hii alikuwa ni meneja wa mahusiano ya umma, alisisitiza. Tunapaswa kuimarisha uhusiano wetu na vyombo vya habari ili habari njema ziendelee kusambaa. Huu ni wakati wa kuimarisha picha ya Jayden bwana. Katika kikao hicho, Alicia Jones, kama tunamkumbuka huyu binti, ni yule aliyekuwa akijulikana kama stylist wa Jayden. Alizungumza kwa ujasiri. Naomba kumsainia Leila kujiunga na timu yetu kama mchoraji wa makeup wa Jayden. Ameonyesha ujuzi mzuri kwa kweli na ninaamini atatoa mchango mkubwa kwenye picha ya Jayden hapo baadaye. Jayden alishangazwa na pendekezo hilo. Lakini Alicia, si tunayo timu yetu ya makeup jamani? Kwa nini tunahitaji kumleta mtu mpya sasa? Ina maana Miss Aira harudi tena au? Alishuku. Alicia alimjibu, Leila ana ujuzi wa kipekee na mtindo ambao unaweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Tunaweza kuongeza thamani kwenye picha ya Jayden na kufanya aonekane wa kipekee kwenye matukio na maonyesho. Kama ambavyo hakutuangusha kabisa kwenye tamasha hili la uzinduzi wa Soul Serenade. Mark alisikiliza kwa makini sana mjadala huo ambao ulikuwa unaendelea hapo katika management yao. Kisha alizungumza. Nadhani Alicia ana hoja nzuri sana. Leila anaweza kuleta mtazamo mpya kwa Jayden. Niliongea naye baada tu ya siku hiyo. Tunaweza kumjaribu na kuona jinsi atakavyoweza kufanya kazi na Jayden. Jayden aliona umuhimu wa pendekezo hilo lakini alihisi wasiwasi. Nina wasiwasi kuhusu kubadili timu ya makeup wakati huu. Je, hatuwezi kukutana naye kwanza? Alishinikiza. Mark alijibu kwa kujiamini. Nadhani ni wazo zuri kumjaribu kwa mara nyingine. Tumuite Leila Santos ili tuone jinsi anavyoweza kuleta uboreshaji wa kipekee sana hata akiwa chini ya management nzima. Ikiwa hatutafanikiwa, tunaweza kuchukua hatua nyingine. Kwa hivyo Jayden alikubali kwa moyo wasiwasi, sema hakuwa na namna. Unajua tena mkiwa sehemu kama hii, mna mchanganyiko wa watu na watu wana maamuzi mbalimbali. Hata kama wewe ni bosi, hauwezi tu kuamua maamuzi yako binafsi kisa tu ni bosi. Mark Rodriguez alitabasamu baada ya kujadili mpango huo wa kumleta Leila kwenye timu ya Jayden. Aliangalia saa yake akijua kuwa ilikuwa ni wakati wa kuchukua hatua zaidi. Chloe, mimi nataka uandike miadi ya mahojiano kati ya Mr. Jayden na Leila Santos. Mark alisema kwa sauti thabiti. Tunahitaji kuhakikisha kuwa tunaweza kuzungumza naye na kujua uwezo wake vizuri. Hii itatupa fursa ya kumfanya awe sehemu ya timu yetu rasmi. Chloe Harris, huyu katika management ni meneja wa mahusiano ya umma. Alijibu mara moja. Niko tayari kwa hilo Mark. Nitaandaa kila kitu. Nitatuma ujumbe kwa Leila sasa hivi ili kuangalia inafaa lini kwake kuja hapa ofisini. Chloe alifungua WhatsApp yake na kumtafuta Leila, ikiwa alipiga picha za uzinduzi wa albamu na matukio mengine aliyoshiriki Jayden, akihisi kuwa picha hizo zitawasaidia kuangalia mtindo wa Leila na ubora wa kazi yake. Hey Leila, ni Chloe hapa, meneja wa Jayden Blade. Nataka kuzungumza na wewe kuhusu nafasi ya kufanya makeup kwa Jayden. Je, tunaweza kutupatia picha kadhaa za kazi zako ili tuweze kuangalia? Tuna mpango wa kukupangia mahojiano na timu yetu hivi karibuni. Leila alijibu haraka haraka akionyesha ana furaha sana na shauku ya kujua zaidi kuhusu nafasi hiyo. Hi Chloe, nimefurahi kusikia hilo kutoka kwako. Nitakutumia picha kadhaa za kazi zangu hivi sasa. Natarajia kwa hamu kuzungumza zaidi kuhusu nafasi hiyo. Leila alichukua muda kidogo kukusanya picha bora za kazi zake. Si unajua tena, ukipata nafasi kubwa kama hiyo lazima utafute kile ambacho kilicho bora katika kazi zako.
Baada ya kuwa na uhakika na chaguo lake, alimtumia Chloe picha zake sasa. Hapa kuna picha za kazi zangu. Ningependa kujua maoni yako na Jayden. Natarajia kusikia kutoka kwenu hivi karibuni. Chloe alifurahia picha hizo alizozipokea kutoka kwa Leila. Aliweza kuona uwezo mkubwa katika kazi za Leila na alijua wazi kuwa alikuwa na uwezo wa kumfanya Jayden aonekane mzuri zaidi. Ujumbe wa Chloe. Asante sana Leila, picha zako ni za ajabu. Nitaweka kila kitu sawa kwa ajili ya mahojiano. Nitarudi kwako na maelezo zaidi hivi karibuni. Kila la heri. Chloe alihisi furaha na matumaini kwa ajili ya Leila na alijua kuwa hii ilikuwa ni mwanzo mzuri kwa wote. Alikuwa tayari kuendelea na mipango yao na kuona jinsi Leila atakavyoweza kuungana na Jayden na timu yake. Baada ya kuangalia picha zile za Leila, Chloe alijua kuwa ilikuwa ni wakati wa kumaliza mipango ya majaribio. Alifungua WhatsApp na kuandika ujumbe kwa Leila akitafuta kuwasilisha maelezo ya mwisho wa mkutano. Ujumbe wa Chloe. Hi Leila, tumekubaliana kuhusu majaribio ya kufanya makeup kwa Jayden. Tunafikiri ni bora tukutane kwenye ofisi za Jayden ili tuweze kufanya hivyo kwa faragha zaidi na ni mazingira mazuri tu. Chloe alitafakari kidogo kuhusu wakati wa mkutano na alihisi kuwa usiku ungekuwa bora zaidi. Alijua kuwa Jayden angekuwa huru na tayari kupumzika. Hivyo kuzungumza naye kusingekuwa na msongamano wa shughuli. Tutakutana majira ya usiku saa 1 kamili. Hapa kuna anwani ya ofisini kwa Jayden. 123 Ocean View Drive, New York. Tafadhali uhakikishe umewasili kwa wakati. Natarajia kwa hamu kukuona ukifanya kazi chini ya lebo yetu ya B Music and Jayden Blade. Asante sana. Leila alifurahia taarifa hizo akijua kuwa ilikuwa ni fursa kubwa ya kuonyesha uwezo wake. Alijibu haraka haraka akithibitisha mkutano na kuonyesha shukrani zake kwa Chloe. Asante sana Chloe, nimefurahi sana kwa fursa hii. Nitatokea hapo saa 1 kamili usiku. Natarajia kwa hamu kufanya kazi na wewe pamoja na Jayden. Chloe alitabasamu baada ya kupokea jibu la Leila. Alihisi kuwa kila kitu kilikuwa kikienda vizuri na alikuwa na matumaini makubwa kuhusu mkutano. Leila alitabasamu kwa furaha baada ya kupokea taarifa za mkutano wake na Jayden. Alijua kuwa ilikuwa ni fursa ya kipekee, hivyo aliamua kumwambia mdogo wake Aqua kuhusu mipango yake. Aqua, nishike kidogo mdogo wangu, nina habari njema sana. Alimshika mikono yake na kwa pamoja walianza kuzunguka. Nimepanga miadi na meneja wa mahusiano ya umma wa Jayden Blade, Chloe, usiku wa leo. Aqua alijawa na shauku, macho yake yakimwangazia Leila kwa hamu. Serious? Oh my God, Leila! Hiyo ni fursa kubwa. Ghafla alimkumbatia na kuanza kumbusu dada yake. Utakuwa na nafasi ya kukutana na Jayden mara kwa mara na utamfanya akukumbuke. Unapaswa kujiandaa vizuri sana, nipo tayari kumuita shemeji. Leila alicheka sana, haswa kwa utani ambao Aqua alikuwa amemfanyia. Ndiyo, lakini kwanza lazima nitoke na wewe kufanya manunuzi ya vitu muhimu eh? Nataka nionekane bora sana. Tutaenda kwenye duka la mitindo na pia ninahitaji bidhaa za makeup. Kweli? Nitaweza kukufanya uonekane kama malakia. Lakini unapaswa kunielezea ni muda gani utaenda huko kwa Jayden. Nitafika nyumbani kwake saa 1 kamili usiku. Ndio maana nataka kuharakisha ili tuwe na wakati wa kutosha kununua kila kitu. Aqua alifurahi sana habari hizo na alijiwazia kuhusu nafasi nzuri ya kuongozana na Leila. Basi, naweza kwenda na wewe? Nadhani itakuwa ni furaha kubwa tukiwa pamoja. Samahani Aqua, lakini nakuhakikishia tutapata nafasi nyingine ya kwenda pamoja. Leo ni muhimu sana kwangu. Nadhani ni bora ubaki nyumbani. Natakiwa niwe peke yangu kwenye mkutano huu ili niweze kumfanya Jayden anitambue na atambue vyema zaidi kazi yangu. Aqua alitabasamu ingawa alihisi huzuni kidogo kwa kutoweza kwenda. Alielewa umuhimu wa mkutano huo. Ni sawa, nitabaki kukusubiri hapa nyumbani, nikijua kuwa uko kwenye mikono salama. Leila alicheka kwa furaha akijua kwamba mdogo wake alikuwa akimuunga mkono. Alihakikisha kuwa alijiandaa na kuonekana bora kabla ya kufika nyumbani kwa Jayden. Basi baada ya pirika za hapa na pale kufanya shopping na nini, hatimaye sasa Leila alifika nyumbani kwa Jayden akiwa na mhemko wa kutarajia mambo mazuri ya hapo baadaye. Alikuwa na matumaini ya kukutana na management nzima ya Jayden Blade, lakini pia alijua kwamba alikuwa akijitayarisha kwa ajili ya majaribio ya pili kama mchoraji wa makeup.
Alitembea kwa ujasiri kuelekea mlango wa kuingilia, lakini alijua ilikuwa muhimu kwanza kupata walinzi wa Jayden ili wamwelekeze alipo. Samahani, naweza kuwasiliana na management ya Jayden? Nataka kujua wapo wapi. Mlinzi mmoja alimtizama kutoka kwa mbali na kukumbuka alimwona mara ya mwisho katika tamasha la uzinduzi wa Soul Serenade. Alimkonyeza mlinzi aliyekuwa mbele ya Leila amruhusu Leila. Mlinzi huyo alikiri na kumwelekeza. Alimwambia Leila kuwa Jayden alikuwa kwenye bwawa la kuogelea, lakini hakumwelezea kwa undani zaidi kwamba Jayden alikuwa akifanya nini huko na alikuwa na nani. Maskini Leila akiwa na mhemko alielekea kwenye bwawa la kuogelea haraka akitarajia kumwona Jayden na management yake nzima huko. Alipofika kwenye bwawa la kuogelea, Leila alijikuta akitafakari uzuri wa mazingira yale. Lakini haikuwa muda mrefu kabla ya kupata tatizo. Alipokuwa akitembea, alijikuta akiteleza ghafla kwenye ukingo wa bwawa la kuogelea. Akiwa na hofu, alijaribu kujishika lakini haikuwezekana. Kwa nguvu aliteleza na kuanguka kwenye maji, mkoba wake ukipaa huko mbali. Oh, hapana! Kichwa chake kiligusa maji na mara moja akajikuta akitapatapa, akijaribu kutafuta usaidizi aondoke kwenye hilo bwawa. Alikuwa na hofu, akijua kuwa alikuwa peke yake, na kwa haraka alijaribu kuogelea kuelekea ukingo wa bwawa, lakini maji yalikuwa makubwa na ya kina kirefu. Jayden alikuwa kwenye ukingo wa bwawa, aliona tukio zima na kila kilichomkuta Leila. Alipogeuka na kumwona Leila akijitahidi kutapatapa, alijawa na hisia za dhihaka. Kicheko chake kilimkaribisha kama mwanamke alitarajia kujipendekeza kwake. Naona umejaribu kujileta kwangu kimtego, eh? Hujui unachokifanya? Leila alijaribu kujibu lakini alihisi mchanganyiko wa hasira na aibu. Alikuwa akijipendekeza kwake? Huyu mpuuzi hakuwa na haya. Na alijaribu kumfanya aonekane kama mwanamke malaya. Hali yake ilikuwa mbaya sana na alihisi uoga ukimpanda. Si hivyo, nilitaka tu. Jayden alisimama akatabasamu kwa dharau. Alimuona kama mwanamke ambaye alijitengenezea mazingira hayo mwenyewe. Alikuwa na kiburi, akamwambia kwa sauti ya dhihaka. Ni kama umekuja hapa kutafuta kiki tu, eh? Lakini ni huzuni kuona unahangaika sana. Tafadhali usijifanye hujui ni wapi ulipokuwa unatakiwa kwenda. Hapa sio ofisini, ni nyumbani kwangu. Jayden alimfokea. Wewe ni miongoni mwa wanawake wanaojaribu kuteka attention yangu, eh? Basi jua tu kwamba umefeli. Sikutaki na hilo lisura lako libaya. Umeelekezwa ofisini. Wewe unakuja nyumbani kwangu? Leila alihisi hasira ikimjia. Nimekuja kukufuata anwani niliyopewa na meneja Chloe. Alikuwa amechanganyikiwa na kutaka aibu hiyo imwathiri. Hata hivyo alihitaji msaada kwanza na si dhihaka. Naomba usaidizi wako tafadhali. Alitaka atoke kwenye bwawa. Alijaribu kuogelea kuelekea upande wa Jayden lakini alihisi kuwa nguvu zake zikishindwa. Jayden alikosa huruma, alicheka huku akimwangalia, akijua alikwepa kuingia kwenye mtego wake. Unajua huwezi kuja hapa na kutarajia chochote, eh? Kama unataka kuwa na mimi usiku wa leo, inabidi uwe jasiri wa kutosha kuvumilia. Leila alishangaa, huyu Jayden alikuwa na maana gani kusema hivyo? Akiwa anashangaa, alimwona Jayden akitoa nguo yake ya juu na akabaki na boxer tu, kisha akajitupia majini. Alipiga mbizi mara kadhaa, kisha haraka haraka sana alimfikia Leila ambaye mifupa yake ililegea wakati huo. Jayden alimshika kiuno chake na kumkumbatia kwa nguvu. Unafanya nini? Leila alihoji kwa hisia kali, maana Jayden alikuwa akimshikashika makalio yake. Nipo tayari tufanye kile unachokifuata. Alinamisha mdomo wake na kuanza kuibusu midomo ya Leila. Kazi sasa imeanza. Mimi na wewe unajua kwamba tunajua kwamba Leila alitakiwa kukutana na Jayden na management nzima ofisini kwake. Imekuwaje akaja nyumbani kwake sasa? Ni kweli anajipendekeza kwa Jayden au kuna mtu anamtengenezea mchezo mchafu? Usikose kufuatilia simulizi hii hapa hapa kwa Sammy Stories. Tukutane tena katika kipande kinachofuata. Na kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Sammy Stories ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo huu. Karibuni tena, bye bye.